Kenyatta is a thief. Kwani mimi nakuja kubembeleza Uhuru Kenyatta hapa? Ati sasa sahi juu unachukia Ruto, sasa unataka umwekelee kila kitu. Tusiende hivyo bwana. Hata Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba pesa 7 billion, akaulizwa na akasema computer error. Uhuru Kenyatta is a thief. But unajua tukiangalia mambo na corruption, nataka turudi nyuma kuanzia enzi ya Kenyatta hadi tufike kwa Ruto. Maana naona saa hii mumekea Ruto lawama ati yeye ni corrupt. Wacha tuseme hivi, tukirudi enzi ya Kenyatta, kuna mtu anajiita JM Kariuki. JM Kariuki alitaka kupigania Wakikuyu kwa sababu ya mashamba. Leo hii ako kwa hii mchanga, ako kwa hii mchanga kwa sababu ya ukweli. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tusianze kuwekelea Ruto ni kama yeye ndo ako corrupt peke yake. Unasikia? Kwa hivyo ukiangalia tulikuwa na kina Murungaru. Murungaru katika serikali ya Kibaki. Kuna hizi gari za serikali, hizi Land Rover, hizo gari ziliuzwa na serikali. Murungaru aliweka pesa kwa mfuko. Hiyo ni corruption. Tumekuwa na Goldenberg. Hiyo ni corruption. Tumekuwa na hii Grand Regency yenye iliuzwangwa. Hiyo ni corruption. Kwa hivyo acha niwaambie, hii corruption haijaanza saa hii, haijaanza kwa wakati wa Ruto. Corruption ilianzia kule nyuma. Kwa hivyo tusichukue ati sasa saa hii juu unachukia Ruto, sasa unataka umwekelee kila kitu. Tusiende hivyo bwana. Hata Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba pesa 7 billion, akaulizwa na akasema computer error. Uhuru Kenyatta is a thief. Kwani mimi nakuja kubembeleza Uhuru Kenyatta hapa? Na aliibanga. Uhuru Kenyatta aliiba. Aliiba 7 billion. Yeah? Kwa hivyo tuache kudanganyana hapa. Tuache kudanganyana hapa. Kwa hivyo mimi kitu nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Hii corruption haijaanza saa hii. Corruption imeanzia kule mbali. Tusikuje kuwekelea Ruto hapa. Mimi nimeona Sifuna ndio huyu. Alikuwa anataka 300 million. Alikuwa anataka ya nini? Ili ndo aanze kusupport Ruto.
Kuna evidence.
Kumaanisha wewe peleka huko mandevu zako. Kumaanisha, unaona? Kumaanisha corruption iko. Corruption iko. Hata hawa wabunge hawa wenye saa hii, hawa wabunge saa hii wenye wanapinga
Information sema ni nini?
Mr. Speaker,
hizi ni mashida tu.
Mr. Speaker, wacha nitoe shida. Mr. Speaker, hapa tukipiga debate, tupige debate yenye iko na watu wenye wako na akili. Tuache kuongea ni kama watu hawajaenda shule, na baadhi yetu hapa, hata kama mimi sijaenda shule, baadhi yetu hapa wameenda shule. Members anasema ya kwamba Sifuna alikuwa anataka 300 million. Na Mr. Speaker, sisi tunajua venye nchi inapitia ama ile hali nchi iko sahi. Nchi iko kwa ICU. Mr. Sifuna yeye anaongea kwa sababu ameangalia ground venye imekaa. Na Mr. Sifuna hao ndio watu walikuwa wanakimbia na sufuria kwa kichwa wakati ulikuwa tunasema unga irudi chini. Sifuna ndio alikuwa anaenda na sufuria tukienda maandamano. Members anasema hapa na amekauka macho. Yeah? Macho imekauka ni kama doli ya mtoto. Anasema ya kwamba Mr. Sifuna alihitaji 300 million. Mr.
But
Speaker, nataka ni inform members tuache kuongea mambo yenye hatujui.
Nuru, no, yes. Nuru, the information ya member anaongelea ni information yenye ilitoka kwa watu wa one term. Huyu mama mwenye alienda juzi jana alikuwa na fight nini? Orwoba.
Huyo Roba.
Ndiye alisema ya kwamba Sifuna aliitisha 300.
300.
Sifuna ndiye alisema.
Mr. Speaker,
Sikiza, huyu mama ndiye alisema siku ya kwamba Sifuna aliitisha, na
mimi sikuona yule mama akiongea.
huyu mama ndiye alisema mambo ya 300 nini.
But Mr. Speaker, to
Huyo mama ndiye alisema Sifuna aliitisha na kona wivu na nini.
debate na watu, watu mature waweke hapo wakidebate.
Anaongelea Nuru.
Huyu hana ID, huyu hana ID.
Haina shida.
Wewe uko
Haina shida.
Atoa ID yangu nitoe yangu.
Unajua, unaona Mimi chenye nasema na nitasimama na msimamo wangu.
Unajua Nuru.
Unajua Nuru ingekuwa alienda shule angeweza kuongea. Kwa hivyo acha tuseme hivi.
Atoa ID.
Mimi siwezi bishana na mtu kama Nuru.
Hiyo bado si hesabu namba za ID nimpatie 1,000.
Ile kitu yenye iko, unajua Nuru anakulanga kwa mfuko ya Sifuna na ndio kwa maana anakuja kutetea hapa Sifuna.
Ana atoe wapi?
Kwanza mtu corrupt mkubwa sana hapa ni Nuru. Nuru yeye ameenda amekula mpaka za Sudi, anakuja anatukana.
Ana ID.
Ameenda huyu mbaya sana.
Ona we bwana, we ona kama ni we kama Nuru na nani, kama mko na shida zenu muende kule.
Wewe ongea kitu yenye unaongea kutoka hapo. Ana ID.
Ah, we muende kule kando.
So ile kitu acha mimi niendelee. Corruption iko katika nchi yetu. Corruption iko katika nchi. Na ndio unaona hawa wabunge hawa, wakati Ruto amekuja akatoa makucha, akasema corruption iko. Umeona vile wameanza? Umeona wabunge wameanza? Maana wabunge wanatumia CDF ndio wanatumia kutukandamiza hapa hivi. Na ndio kwa maana unaona Ruto akakuja akasema kuna corruption. Na Ruto akisema yeye si mjinga. Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Anajua chenye kinaendelea. Si ati Ruto ati yeye amefikiria kwa usingizi tu na akaanza kusema. Anajua na akajua ni wagani kina nani amelenga. So kwa hivyo wale ambayo wana support corruption ndio unakuja unapata wanaongea wakidefend wengine. Sifuna ni corrupt. Alikuwa anaitisha milioni 300. Yeye ni corrupt. Kwani tutamficha? Na wengineo. Hata hiyo group yenye imekutana na Sifuna wote ni corrupt. We know them. Kwa hivyo hakuna kitu mtakuja kutuambia hapa. They are corrupt.
SHA is the parameter for measuring the amount of what? The amount of corruption that has been there in the NHIF. And recently, kuna findings zimekuja out. There are some hospitals countrywide that have been called out for being the loopholes for the pilferage of the NHIF money. So hiyo inamaanisha nini? SHA is doing a good thing. Is doing a great job. So if you have not registered for SHA, if you kama huja register kwa hiyo SHA, make sure you are part of the SHA. Because if you're not part of the SHA, then you are not safe. That's a recommendable job from the Ministry of Health. So back to politics. In our country, Kenya, we are in something. We are in a crisis. We are in a crisis called the economic crisis. And once you are in an economic crisis, there's something called economic revolution. Economic revolution is inevitable once you are in an economic crisis. Na tukiangalia viongozi wetu, like people like Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua has been in the United States of America. Alirudi juzi hapa. He came with nothing. Yeah? Bearing in mind that Kenya at the moment is at the debt ceiling. We are at a point where we cannot borrow money from the lending organizations like the IMF. Rigathi Gachagua anaenda USA, anakuja back with nothing. Tuko kwa economic crisis, tuko at the debt ceiling, we can't borrow money, we can't do nothing. Somebody like William Ruto alienda Taiwan juzi. Amerudi na over 20 billion for the investments. That's development. The other person who is people oriented is Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga understands very well that the NGCDF is unconstitutional. It's not in the constitution. So he's the father of, okay, he was among the people who are making that particular constitution. So Raila Amolo Odinga understands that the CDF is unconstitutional, is something nice, and it's an empowerment to the devolution. And I believe transferring the NGCDF to the wards was one of the objectives in the just concluded recent devolution conference. Yeah? Hii pesa ikikuja kwa wabunge huku chini, at least ikikuja kwa ma MCAs, wajumbe ndio MCAs, ikikuja kwa ma MCAs, I think the development will be readily available to the people because it's the MCA who is in direct contact with the people in every ward. Mbunge ana manage a very big ward. Somebody like Mbunge ana manage a very big constituency, sorry, and the constituency has a number of wards. So if he's given the money, it won't be efficient. It won't be used efficiently to the wards. But if you give each MCA that particular money, I think the development will reach the people in the wards. So we're going to have the Ward Development Fund, of which before 2027, tutakuwa we will be nearing the Vision 2030. Tutakuwa tumebaki na only 3 years tufike 2030. And some of the objectives of the Vision 2030 was to ensure that every ward in Nairobi has an internet connection.
Already for the bloggers like Oriati Bim here, Ruto will make a way for them that they can withdraw money from PayPal to M-Pesa. So long time ago, you could not withdraw money from PayPal to M-Pesa. So you can just withdraw money from PayPal, unaweka kwa M-Pesa. That's an improvement in the internet connectivity. I think internet, whatever, technology. So Ruto has a plan to make this, the wards, I mean, internet connected. Yani kila ward ikuwe na internet. And that's a vision 2030, of which hii money kutoka kwa CDF ikuje huku chini, inaenda kuboost this particular internet connection in these wards.